Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa vitabu vyangu, wapenzi wa pete zangu na kadhalika. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Allah subhanahu wa taala azza wa jalla. Tumeimaliza Ramadhani uzuri salama salmini, lakini niliwaahidi kitu kizuri, nikawaambia nitawapeni kitabu au kitu kizuri ambacho huwa natoa vitu vyangu. Unajua watu wengi wanajiuliza kwamba Babu Haji hivi vitabu anatunga kutoka kwenye kitabu gani? Sasa hiki kitabu nimeamua kukiachia ili kila mmoja na yeye aweze kupata faida za kitabu hiki. Kwanza kabisa kitabu hiki ni kitabu ambacho kina kurasa 1110. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina miujiza na maajabu makubwa sana tena sana. Sijawahi kujisifia, lakini katika kitabu hiki ninajisifia tena kwa sifa kubwa kubwa kabisa. Pia kwa wale wapenzi wa vidani, wapenzi wa pete, kuna pete kubwa za jicho ni pete ambazo sijazisherehesha vizuri. Pete hizi ni pete ambazo nitakuja kuwashereheshea vizuri ili kila mmoja aweze kufahamu maana yake na matumizi ya maana ya jicho. Naam, kitabu hiki ni kitabu ambacho kimechinjiwa moja kwa moja, kimechinjiwa mbuzi wawili wa kike na wa kiume ili kusudi kisiweze kukuomba tambiko. Asante sana, wabeja sana. Na kitabu hiki ni kitabu ambacho hakika kimekuwa na mambo mengi mazuri na marefu sana. Kwa wale wanaohitaji kuonana na viumbe moja kwa moja, basi utapata katika njia hizo utazipata katika kitabu hichi inshallah cha Black Magic, kitabu cha Black Magic of Babu Haji. Wabeja sana. Ila usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe ili kusudi uendelee kupata masomo yangu. Na pia kama utahitaji kitabu hichi au utahitaji vitu vingine zaidi inshallah taala, basi unaweza kufika dukani kwangu pale Buguruni, Marapa, uliza tu security, duka la Babu Haji, au Kariakoo msikiti wa Idrisa. Inshallah vitabu vyangu vinapatikana, na pia vinapatikana kwa Muhindi pale sokoni Kariakoo karibu na duka la Sanda. Wabeja sana. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina sanduku lake, sanduku lake pia na lenyewe ni shida. Na kitabu hiki pia kina dawa yake, yani kina unga wake, na kitabu hiki kina hirizi yake, kitabu hiki kina fimbo yake. Unaponunua kitabu hiki unapewa vitu vyote hivi vinakuwa ndani ya sanduku lako. Wabeja sana. Katika azma hii ni mlinzi ambaye analinda kitabu hiki, na pia azma hii inatumika katika masuala ya kufukuza mashaitani, kinga na kadhalika. Na katika kitabu hiki pia kuna mambo mengi sana, ambapo kuna elimu mbalimbali za kutengeneza miti, vizimba, za kutengeneza masuala mbalimbali ya mapepo, mashaitani na kadhalika, jinsi gani ya kuweza kutumia uchawi fulani wa kiatu, jinsi ya kutumia matego ya kuweza kumtega mwanamke, na tego la kuweza kumtega mwanamume, ni jinsi gani unaweza ukatengeneza uchawi kwa kutumia vitu vidogo vidogo tu, ambapo vyote vinapatikana katika kitabu hiki. Na pia vitabu vyote vya Babu Haji vimeunganishwa katika kitabu hiki. Asante sana. Kitabu hiki kina unga wake, nimesema. Katika huo unga una kazi nyingi sana. Unga huu ni kinga na pia ni dawa ya kuzuia kama umetoa jini ili asiweze kurudi, kuona wachawi, kuwaona majini, yote ni kazi ya unga huu. Kushika wezi pia unga huu unafanya kazi hiyo. Kinga ya majini katika muji pia dawa hii au unga wa kitabu hiki unafanya kazi hiyo. Kuona katika kioo, unaweza ukahitaji kuona kitu fulani katika kioo, basi unaweza ukatumia unga wa kitabu hiki.
Kitabu hiki kikubwa kina vitabu vidogo viwili. Kuna kitabu cha dua yake kwa ajili ya kuamsha kitabu hiki na ambayo iko tuko ni maneno ya Kiswahili, lakini ni majina ya viumbe ambayo yako kwa lugha ya Kirumi, Kiyunani, Kiarabu, lakini yameandikwa yote yamefasiliwa Kiswahili. Wameja sana. Unga huu pia vile vile unafanya kazi za hisia au machale wengine wanasema. Pia inafanya kazi za ndoto, pia kutoa ndagu. Kama vile mtu amekuja kwako anataka mambo ya mali au utajiri, basi dawa hii unatoboa katika usinga, utakuwa umeiweka, basi ukilamba kidogo dawa hii na kumsemea maneno fulani huku unampiga piga na ule usinga, basi ulichokisema kitakuwa ni hivyo hivyo. Kama utamwambia atakuja nyoka kwako, litakuja joka, au atakuja dragon, au atakuja kitu chochote utakachokisema basi kitamtokea. Nenda katika upande wa machimbo, baada ya siku kadhaa utakutana na kitu fulani, hicho kitu kichukue, baadaye kitabadilika kuwa dhahabu, vitu kama hivyo. Hiyo ndiyo inaitwa ndagu, na ndagu hiyo inatolewa na dawa hii. Wabeja sana. Kazi ya fimbo ya kitabu hiki, fimbo inaamsha viumbe pia. Fimbo hii ina kinga nzuri sana kufukuza majini, kupiga yani kichapo kwa adui. Fimbo hii ina kinga ya kuweza kama labda umesafiri sehemu fulani una wasiwasi, basi fimbo yako unaweza ukaitia katika mlango na ikawa ni kinga ya kukuzuia na kitu chochote ambacho ni kibaya. Pia katika uamshaji wa kitabu, ili kuweza kumtuma jini, unaweza ukatumia kitabu chako hiki kukitia katika cycle na kukielekezea fimbo hii na kuanza kuamuru. Pale pale utaona mwanga mkali sana unatokea katika kitabu chako na kitaanza kujifunua, na pia utaona kiumbe au jini anatoka moja kwa moja katika kitabu chako na kuelekea mahali ulipoweza kumwagiza. Kitabu hiki ni kitabu cha maajabu sana. Sanduku lake unaliona limeandikwa don't open, yani usifungue, na chini kikaandikwa Kiswahili usifungue. Ina maana usifungue kwa maana ya kwamba kina maneno rasmi ya kukifungulia kitabu hiki, ambapo kuna majina ambayo unatakiwa uyataje ndipo uweze kulifungua sanduku lako. Halihitaji tambiko la aina yoyote kwa sababu tayari imeshachinjiwa. Asante sana. Sanduku hili ni sanduku ambalo pia lenyewe ni kinga tosha kabisa. Sanduku hili ni kwa ajili ya kuhifadhia kitabu, fimbo, dawa na hilizi yake, lakini maelezo zaidi yako katika kitabu kidogo kabisa kinachofuata kile kidogo ambacho kinatoa maelezo ni jinsi gani utaweza kutumia kitabu, ni jinsi gani unaweza ukamwamsha jini, ni jinsi gani unaweza ukamwamsha jini fulani ili akuletee kitu fulani. Yote yanapatikana katika kitabu hiki cheusi. Na kitabu hiki juu hakina cover, bali juu ni plastiki tupu. Ina maana hata kama utakimwagia maji hakiwezi kujirowanisha. Wabeja sana. Kitabu hiki pia kina peji ambazo zina rangi tofauti tofauti. Kuna peji nyeupe na kuna peji ambazo ni kama vile kitabu cha zamani, yani na zenyewe zimechinjiwa mbuzi na jogoo mwekundu, ndipo zikatengenezwa hizi peji ambazo ni peji za viumbe. Na kuna peji ambazo ni za pesa kwa ajili ya kutengenezea pesa. Utafanya namna gani? Basi kitabu kidogo kinaelekeza ni jinsi gani unaweza ukarekebisha jambo lako kwa kutumia kitabu hiki kikubwa. Kitabu hiki kina mambo mengi sana na marefu zaidi. Nafikiri zaidi unaweza ukafika pale dukani kwangu ukapewa kidogo chake ukakisoma, na kitakupa maelezo zaidi na zaidi ya kuweza kukitumia kitabu chako hiki cha miujiza na kitabu cha ajabu. Asante sana na wabeja sana. Kitabu hiki kimelala sehemu nyingi sana kwa ajili ya kualikwa ili kiweze kufanya Kazi kwa weledi na wepesi kabisa zaidi na zaidi. Kitabu hiki akihitaji kukifanyia mchezo. Kitabu hiki kinataka uwe na imani na ukae sawasawa vizuri kwa kuamini kabisa kwamba hiki nilichokishika mkononi mwangu au hiki sasa ninachokimiliki ni kiumbe. Usiwe na shaka kwamba labda huenda kikaweza kukusumbua kwa baadaye. Hapana, kwa sababu miko yote kimesha maliziwa. Pata kitabu hiki. Maelezo zaidi unaweza ukanitafuta katika simu nambari 0767393934 au 0657555550. Asante sana na waweja sana. Asante kushukuru.